Caspi Limited ni brandi inayoongoza Tanzania kwa usambazaji na ufungaji wa balusta za aina zote kwenye ngazi, balcony na swimming pool.
Na hili ni jambo ambalo ni vizuri sana wanahabari, kwa sababu tunashiriki sana kwenye mambo ya mazingira, mtusaidie. Ujenzi wa vyumba vya madarasa, ufunguaji wa shule tarehe 17 uendane na zoezi la upandaji wa miti kwenye shule zote za mkoa wa Dodoma. Kwa hilo sasa tena sio maombi, ni maelekezo. Afisa elimu, shule zote za mkoa wa Dodoma za msingi na sekondari, za serikali na za binafsi, ili mradi ni shule imesajiliwa kwenye mkoa wetu wa Dodoma, inatambulika kama shule, ni lazima zoezi la mwakani, mvua tunazoenda kuzipokea kwenye msimu wa mvua huu, shule zetu zote kuwe na kampeni mahususi ya upandaji wa miti, tena miti ya aina zote, miti ya kivuli na miti ya matunda. Katibu tawala amezungumza jambo ambalo sijui kama watu wamemuelewa. Tunapofundisha mtoto makazi bora, baada ya kumwambia makazi bora ni kama ile nyumba, kwamba ni nyumba nzuri, ina madirisha, ina hewa, ina choo kizuri, anaanza kujifunza darasani kwake kwamba darasa zuri lina madirisha yanayoweka mwanga mzuri kwenye darasa, lina sakafu tiles nzuri, choo kizuri cha shule. Lakini watoto wanajifunza hapa shuleni kuna watoto 1500 tutakapopata na form 1 wa mwakani. Sasa watoto 1500, hata ukiamua tu kutoa watoto wa form 2 kwamba wana mitihani ya taifa na form 4, form 1 na form 3 wakawa waleaji wa miti, mti mmoja watoto wawili. Maana yake ni kwamba baada ya watoto wale wa form 1 kufika miaka 4, miti ya miaka 4 kama ni matunda wameshakula matunda. Tunapozungumzia udumavu kwa Dodoma ni kwa sababu ya vitu vingi, kwani hapa tu mlipo hapa ni wapi unaona hata mwembe? Wapi unaona hata mchungwa? Sasa watoto wakianza kuona machungwa na maembe shuleni kwao, ndio mabalozi wazuri wa kwenye familia zao. Lakini kesho ni taifa inayoenda kujitegemea. Yuko form 2, form 3, form 4, kesho ni raia mwema. Kwa campaign, afisa elimu, shule zetu zote tuziandikie. Moja, kuhuisha klabu za mazingira, klabu za malihai kwenye shule za msingi na sekondari. Na afisa elimu unaweza ukashauri tukafanya pia kikao na walimu wa mazingira wa shule zetu, lakini na watu wote wenye miradi ya mazingira kwenye mkoa wanapokuja kwenye maofisi yetu, tuelekeze miradi ya upandaji wa miti kwenye mashule ya msingi, sekondari, ya serikali na ya private. Na maelekezo haya tumeyatoa pia kwenye nyumba za wananchi na watu wenye viwanja mkoa wa Dodoma. Una kiwanja, mvua zinaanza, panda mti. Hata kama ukija kujenga baada ya miaka 5, lakini mti pale upo, una kivuli, una tunda. Hilo ni eneo la kwanza. Lakini eneo la pili ambalo naizungumza hapa, mkurugenzi upo hapa na mstahiki meya. Jiji la Dodoma mna ziada ya walimu 300. Wewe mwenyewe unaona tunatembea kwenye mashule huko, tunao mashule ndani ya jiji yana walimu wawili watatu. Kwa maelekezo ya mkoa ni kwamba jiji la Dodoma lina walimu, lakini tuna challenge ya walimu wetu wengi kukaa katikati. Kwa hiyo tunawaelekeza wenzetu wa jiji kudistribute walimu kwenye shule za pembezoni mwa jiji, kuwasambaza. Na walimu wetu watuelewe kwamba tunafanya kwa nia njema ile ile, kwa sababu hatukutoi kwenye scope ya jiji. Na tunaomba waendelee kuhamia, lakini wakihamia sasa sio kila mtu anataka akae shule ya msingi Viwandani. Anataka akae Dodoma Seki, hapana. Tunazo shule za pembezoni huko. Tunao waheshimiwa madiwani huko kwenye kata zao wana shida ya walimu. Shule zao hazina walimu. Kwa hiyo tungehitaji pia distribution hiyo iweze kufanyika. Lakini lingine, afisa elimu, kwenye RCC tulikuwa na drop out ya watoto 9,000 darasa la saba. Darasa la saba tumekuwa na watoto drop out form 4. Maana yake ni nini? Tuna watoto ambao wanaanza la kwanza hawamalizi la saba, wa kike na wa kiume.
Tuna watoto ambao wanaanza form 1 hawamalizi form 4, wa kike na wa kiume. Maelekezo kwa wazazi wote. Kila mzazi mwenye mtoto tarehe 17 mtoto awe shule. Na maelekezo ya waziri wa TAMISEMI yako wazi. Usisingizie hana uniform, aende shuleni. Naomba nirudie maneno ambayo nimeyazungumza kwenye wilaya nadhani ya Kondoa. Mheshimiwa Rais hapa Dodoma ametoa bilioni 15 kujenga madarasa. Si busara shule zifunguliwe watoto waende shule kwa mzazi kukamatwa na polisi. Wananchi mko hapa, wazazi mko hapa, kamati za shule na wanahabari. Mtufikishie hii message. Kila mzazi mwenye mtoto ambaye ni mwanafunzi wa shule ya msingi na sekondari, tarehe 17 mwezi wa kwanza tunapofungua shule, watoto wote wawe shule. Watoto wote wawe shule. Hatutahitaji kuona mtoto mnadani, wala sokoni, wala stendi, wala mtoto anazurura mjini au mashambani. Mtoto sio kibarua wa mzazi. Kwa tarehe 17 mwezi wa kwanza shule zinapoenda kufunguliwa, kila mzazi mwenye mwanafunzi, watoto wawe shuleni. Hawa ni maelekezo ya serikali, uongozi wetu wa mkoa. Lakini sambamba na hilo,
Caspi Limited ni brandi inayoongoza Tanzania kwa usambazaji na ufungaji wa balusta za aina zote kwenye ngazi, balcon na swimming pool. Tunazo balusta za design mbalimbali zisizopauka wala kupata kutu na zenye rangi tofauti tofauti kuleta muonekano mzuri wa nyumba yako. Kazi zetu zote huzingatia viwango vya kimataifa, uimara na usalama wa watumiaji. Sikia, una design yoyote unayotamani kufunga kwenye ngazi au balcon zako? Tupo kukusaidia. Tupige leo kupitia simu nambari 0711733332.